La yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'u min al-ibad, Mwenyezi Mungu hachukui ilmu kuwa anaitoa katika vifua vya waja, hasha wa kalla, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama, lakini Mwenyezi Mungu anaichukua ilmu kwa kuwafisha wanazuoni, kwa kuwachukua waliobeba hiyo ilmu, hata inafikilia had, inafikilia wakati hawatobakia wanazuoni. Na wanazuoni wetu wanatuambia yalokusudiwa hapo ni kulingana na kasi ya batil na watu wa haki, wanazuoni watakuwa kidogo sana katika zama kama hizo. Kwa nini? Kwa sababu kesha sema Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tazalu taifatu min ummati dhahirina ala alhaq, dhahirina ala alhaq, la yadurruhum man khadhalahum wala man khalafahum hatta ya'ti amru Allahi wa hum ala dhalik, au kama qala alayhi salatu wassalam. Hakitakosekana abadan kikundi katika umma wangu, hicho kikundi kinadhihirisha na kinabainisha haki, hiki kikundi hakitakosekana, wa humul ulama. Itafika wakati kwa uchache wa wanazuoni wa haki, watu watawafanya viongozi wao, marajii wao ni watu majuhali, ni watu wajinga, kwa sababu hawako tena wenye ilmu, hawako tena wanazuoni. Fasuilu, hao ambao kwamba jana wamefanywa ni viongozi na ni watu majuhali, leo wataanza kuulizwa. Hao ambao kwamba leo wamefanywa kuwa ndio viongozi, kesho wataanza kuulizwa. Fasuilu faaftau bighairi ilm, watatoa fatwa pasina elimu.